Wakulima wadogo wadogo nchini wamehimizwa kuanza kujikita katika kilimo cha matunda yanayoweza kutumika kutengeneza kinywaji cha mvinyo ili kuendana na kasi ya ukuaji wa soko la kimataifa la vinywaji hivyo na kuongeza thamani ya mazao hayo. Wito huo umetolewa na meneja wa masoko wa kampuni ya vimiminika ya Mohan's Oysterbay jijini Dar es Salaam, Adrian Bonson, alipokuwa akizungumza na Clouds TV. Bonson amesema kuwa dunia kwa sasa imebadilika na inahitaji bidhaa zenye ubunifu na ubora wa hali ya juu, hivyo ni muhimu wakulima wa Tanzania kuchangamkia fursa hiyo kwa kulima matunda kama zabibu, matofaa, nanasi na mengineyo yenye sifa ya kutengeneza mivinyo. Aidha, amesisitiza kuwa sekta ya uzalishaji wa vinywaji aina ya mvinyo inakuwa kwa kasi duniani na Tanzania ina ardhi na hali ya hewa nzuri tu inayofaa kwa kilimo cha matunda hayo, jambo linalowapa wakulima nafasi ya kipekee zaidi kushiriki kwenye soko la kimataifa ikiwa watawezeshwa na kuelimishwa zaidi.
Kwa kweli tumeongeza jitihada sana. Ukiangalia kuanzia tuanzishe Wine Dodoma kutengeneza mpaka sasa hivi, tulianza kwenye vidumu, sasa hivi tuko kwenye chupa. Kwa hiyo progress ni kubwa sana na najua kuna jitihada nyingi zinazofanyika Dodoma, lakini tuendelee na jitihada hizo. Najua sisi tutaanzisha zabibu yetu, labda tutaita kitu fulani, lakini Tanzania oye, wine tuendelee kujitahidi, mashamba tujaribu kufanya wine iweze kwenda.
Kwa upande wake, mfanyabiashara mvinyo Noela Munishi amesema kuwa aina ya zabibu ya Pinotage imekuwa miongoni mwa zao linalopendwa zaidi na wateja wa kinywaji hicho kutokana na ladha yake ya kipekee na ubora wa waini inayotokana nayo. Aidha, amebainisha kuwa zabibu hiyo ina faida kubwa kibiashara kutokana na mahitaji yake makubwa kwenye soko la ndani na nje ya nchi.
Tumetest baadhi ya wine ambazo zinatokana na zabibu hiyo ya Pinotage, ambayo inatupa pia choice ya kuweza kuwaletea wateja vitu vizuri vya hiyo zabibu, yani wine nzuri ya hiyo zabibu, which is good, yeah, for us, yeah, and for the business as well.
Wines rest for 6 months before you and try to get one crop per year, but also what you need is concentration. If you make a red wine, you want to extract as much color and flavor out of the skins. And also, I don't know how long your region is known already, but like Pinotage becomes 100 years, and it takes a lot of hard work and it takes a lot of people to taste your wines. You have to go out and show them what Tanzania wines taste like. That's the only way you can do it.